Lakini pia watuhumiwa waliokamatwa kwa kupatikana na dawa za kulevya kama ambavyo nimesema, tumekamata watuhumiwa 7 waliokamatwa na dawa za kulevya za bangi. Katika operesheni hiyo ambayo inaendelea, tumekamata watuhumiwa 7 kwa kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha kilo 20.2 ambazo zilikuwa ndani ya polo na zingine zilikuwa zimefungwa. Na tukio hilo hao watuhumiwa hao tumewakamata siku ya tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu ya majira ya saa 8 za mchana huko maeneo ya Kidongo Chekundu, Shauri Moyo pamoja na maeneo ya Magogoni. Watuhumiwa hawa ambao tumewakamata na hizo bangi ni pamoja na Tamimu Mselemu Amiri miaka 31, huyu ni mkazi wa Magogoni. Mwingine ni Abdul Kadri Ame Omari ana miaka 20, huyu ni mkazi wa Shauri Moyo. Mwingine ni Sami Ahmad Juma ana miaka 52, mkazi wa Kidongo Chekundu. Hamisi Haji Hamisi miaka 23, huyu ni mkazi wa Kilimahewa Juu. Nasiri Suleiman Hilali miaka 22, Mshirazi, mkazi wa Magogoni. Idrisa Hamis Mohamedi mwanamume, huyu ana miaka 29, Mshirazi wa Mwanakwerekwe, pamoja na Salma Mohamed Ali, huyu ana miaka 28, Mzaramo na ni mkazi wa Fuoni. Watuhumiwa wote 7 baada ya kuwakamata na mahojiano ya kina tulifanikiwa kupata hiyo bangi ambayo niliyosema yenye uzito wa kilo 20.2. Hebu lete hilo na bangi yenyewe ndio hii hapa. Hii bangi ndio hii hapa ambayo ilikuwa ndani ya hili polo. Kwa ndani ya hiki kifurushi hii ni bangi ambayo ni majani makavu ya bangi, na ndio hiyo baadaye inaingia sokoni na kuuzwa. Lakini bangi nyingine ni kama mnavyoona, hii bangi ilifungwa kitaalamu sana. Hii ni bangi humu, imo hii bangi imo humu. Kwa hiyo ilifungwa kitaalamu sana na hili na hayo majani. Sasa polisi wakiwa katika operation walifanikiwa kukamata. Sasa wakati mwingine unaweza ukafikiri labda watu wamebeba maiti au wamebeba nini, kwa hiyo kumbe ndio vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu polisi wana weledi wa kazi yao, wao waliweza kushtukia na kuwatia mbaroni hao vijana. Manake katika uhalifu wao kama tulivyowakamata walikuwa wamebeba. Sasa mnaweza mkafikiri ni watu wamefiwa, wana maiti wanapeleka mahali pengine. Kwa hiyo ilifungwa kitaalamu sana na kwa weledi wa jeshi la polisi tukafanikiwa kuikamata.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.